Jasuba. Mimi kwanza nataka kurudishia Daktari Emma Jalamo shukurani kazi yenye anafanya, kwa sababu tukiangalia Luo hakuna mwanamuziki mwenye ako na maendeleo kama Emma. Ukienda mahali inaitwa Sigomere, Emma Jalamo ako na bar kama mbili, lakini unapata wanamuziki wengine ni raha tu. Mimi I think Emma Jalamo na nani na Musa Jakadala ni wasanii wenye wako sana, wako matured. Ukikaa naye chini mnaweza ongea kitu. Ni wale watu wapendi starehe mingi. Ukiona Emma Jalamo amejenga boma yake, yani unaweza oga kwa boma, unaweza kula kila kitu iko. Yeye ameinvest, anajua muziki inafanya nini. Tena kitu ilinifurahisha na Emma Jalamo, siku ingine aliongea kwa matanga ingine, akasema Jothumbe, tusikuwe tunachukulia tu tunafuata wanasiasa. Wakati unaanza kupiga muziki yako, inafaa uangalie wakati unapata kidogo, unafaa ufanye kitu inaitwa saving. Sio wanasiasa wanaweza saidia kila mtu. Akawaambia kitu mnafanya inafaa kuwe ufanye saving, kwa sababu unapata wanamuziki wengine wakikufa sasa ndio wanaenda kujengewa nyumba. Emma aliwaambia, na kama mlisikia mambo ya Emma Jalamo, mnafaa mkuwe na adabu. Mimi kinanifurahishanga na Emma Jalamo, Emma Jalamo watu wote wenye ameshika mkono wako sawa, wote wanapiga muziki mzuri. Ukiona alishika nani, alishika Jakadala, akashika Prince Indah, akashika huyu jamaa Migori huyu mwenye anaitwa nani, Okoth Jaramogi, Kofi Makadoro pia alikuwa hapo.
Koth Jaramogi.
Ni vijana hata ukiona luku yake inafanana kama ya baba yao. Unajua mtu anafuatanga nyayo za baba zake. Naona hao vijana pia wamefuata nyayo za hata kuvaa kwako kuna ni kama kwa Emma Jalamo. Je, Emma Jalamo, unajua mimi acha niwaambie Emma Jalamo unajua ni Koth Nyara Bandu. Na unajua mimi pia Kidero Jasuba ni Koth Nyara Bandu. Sasa Emma Jalamo sisi ni damu moja. Unajua Emma Jalamo kwa kina Emma Jalamo na kwa kina mamangu ni karibu. Anatoka pale nini? Pale napenda kuita inaitwanga aje? Nini hapa Murumba. Mamangu pia anatoka hapa Murumba. Sasa Emma Jalamo mimi nataka nikuambie, shikilia hapo na mimi nataka niwaambie watu walikuwa watu wa Ugenya ama watu wapi?
Watu Ugenya, Sigomere Ward.
Watu wa Ugenya. Watu wa Ugenya unajua kitu imeharibu watu wa Ugenya, kuna chama ingine wamechukulianga ati hiyo ndio chama. Bwana, sisi tunaangalia mtu mnafanya kazi, hatuangalii chama.
Personal.
Ndio naambianga kila siku, angalia kitu ya Kidero alikufanyia, angalia kitu ya Emma alikufanyia. Sasa tunataka tuambie Emma peke yake ndio daktari ya wanamuziki. Ani yeye, unaona Emma Jalamo alikuwa kwa gospel, alikuwa anaipiga mzuri. Akitoka kwa gospel akaingia kwa Angala. Kwanza kuna wimbo ingine Emma aliniimbia na nikisikia nakumbuka shosho yangu. Ati wewe ni nani? Unataka nini? Mimi sikujui, sikujui. Ati mano wrong number. Sasa mimi nataka nikuambie wrong arabu ara dog Raila Godhiambo. Sasa round ukicheza wimbo siite Raila Odinga. Ita ara dog Kidero Godhiambo. Usiite Raila Odinga. Ita Raila alishaisha. Ara dog Kidero Jasuba Godhiambo. Sasa Emma Jalamo round ukiimba ubadilishe hiyo jina Raila, ita ara dog Kidero Godhiambo.
Jasuba Godhiambo.
Alafu kuna ingine mara anigololina. Bwana sasa hiyo wimbo ya Golila hata ukimbia mwanamke hata kama mlikuwa mmewachana anakupatia for free. Ani wimbo za Emma akikupatia message hata ukienda tu imbie dem kama mlikosana, je wodije duong waduogore. Sasa ani message mama chua ukianyi ngata ani utusi mtu.
Message machua.
Mimi nataka nikuambia hata ukiangalia hapa Kenya, si Emma Jalamo ndako na fans wengi kushinda watu wote.
Hakuna mtu anaweza fikia Emma Jalamo.
Hakuna Emma Jalamo ndako na fans.
Father, daktari.
Father.
Hey.
Koth Nyara Bandu. Unajua mimi kitu nimekuja kurealize. Kumbe ukizaa mtoto afu akwe afcast, huyu mtoto anakuanga mwerevu kwa sababu anachukua ujanja wa kina mamake na anachukua ujanja wa kina babake akiweka pamoja anakuwa mjanja.
Bas.
So unaona hata mimi ni mjanja. Bado sijapata tu majani lakini mimi pia nitakuwa kama Emma Jalamo. Sasa mimi nataka nikuambie Emma Jalamo, mimi nataka nikuambie for free. Sisi hapa sisi ni vijana tunafaitia wa Kenya. Na sisi hapa bunge la wananchi tunapenda wanamuziki wangapi?
Wawili.
Emma Jalamo, Jakadala pekee.
Na Musa Jakadala.
Oh, wengine mako hakuna. Mako hakuna.
Wakuje polepole.
Wakuje polepole. Wengine sasa siku hizi nasikia tena walifundishwa muziki tena wameenda kuact.
Kuwa na kitu moja kama Emma.
Hata wanaenda kujiita daktari. Mtu hata kusomea daktari anajiita daktari kwa movie. Bwana, daktari tunajua ni mmoja.
Daktari moja.
Bwana, hiyo udaktari peleka kwa inaitwa magic sijui magic.
Afrika
Maisha Magic.
Maisha magic peleka huko.
Maisha Maji.
Lakini sisi tunajua daktari ni mmoja tu.
Emma Jalamo.
Emma Jalamo.
Opija Kahili.
Piga kaile Koth Nyara Bandu.
Koth Nyara Bandu. Hey, mheshimiwa.
Bwana, bwana acha ni tena kitu nimekuja kugundua tena
Bishop. Pope.
Pope ya Wangala.
bado ni muimbaji.
Father.
Kitu napendeanga Emma Jalamo akienda kumaliza kuimba lazima aimbe ile wimbo yake ati maklueta gima mi akanawe.
Gimoro amora ma Yesu mi kanawe ba. Gimoro amora ma Yesu mi kanawe ne jachien.
Hiyo wimbo which means anajaribu kusema kitu ya Mungu pok manya sasa omiye okonyale wewe ne jachien.
Yeah.
Koro make chochote umepatia uwezo wachie shetani, kwa sababu kuachia shetani wewe umeisha.
Chochote umepewa usiachie saitani bwana. Umeisha.
Sasa kuna wengine wameanza kujichanganya, walishapatiwa na Emma lakini wameanza kuingia kwa vitu zingine. Bwana, hii kitu imeenda. Sasa mimi nataka nikuambie Emma Jalamo, siku moja pia tutengeleza siku ukuje utembelee vijana hapa, kwa sababu hapa fans wako wako wengi sana, ndio ujue unapendwa.
Yes.
Sasa tunakuomba siku moja utengeleze siku na ukuje na Emma, nataka round hii ukitengeleza wimbo yako pia oke ogabandu ye mjukuu wa bunduki ichogwa mana matini ichogwa wanonge pope na chia Mtu hajai uwa umbu, hajawahi hata hajai slap mtu msafi.
Yes. Pope ni moja, Pope, Bishop ni moja, daktari pia ni moja. Msafi. Hey.
Hata mnasemanga sijui Ezekiel, lakini sasa ndo msafi kushinda Ezekiel.
Hey.
Bwana ngano poko ne kata lwangni ka lwangni biro waje ndhona ndhona to ok lwangni kalo.
Pope.
Koro ang'ise Joluo tushikeni Emma, tushikilie pale Emma ako hapo. Huyo ndio mtu tunajua miaka zinakuja enda tasimamisha vijana. Unaona vijana wawili ndio tatuweka mahali. Na mimi nataka niombe Wajaluo, kama Kingpin nimeshinda Raila kuchagua, patie Emma kwa Kingpin wa Wajaluo, kwa sababu yeye ndo kana Raila mfano wengi hata kushinda sasa Raila.
Mafan wengi. Ukitoka kwa baba sasa unakuja.
Ukitoka kwa Raila unaingia kwa Emma Jalamo.
Yes.
Yeye anaweza kuwa Kingpin wa Wajaluo, naweza weka vijana pamoja, naweza weka mama pamoja. Unajua wimbo ya la hata unyalo bedo kata gimaro miwi. Lakini kuna wimbo zingine unaweza sikia hata na mamuku.
Adi Mamuke.
Mama mkwe.
Uwezi ya Emma, Wema wimbo, hadi ya Emma wimbo yake yote unasikiza na mama Muke, lakini wengine uwezi.
Ano unasikia na umefanya tu hivi. Sasa huyo mato wera kunao.
Eh? Ati Pieriero. Hiyo ni wimbo gani bwana?
Sasa unaweza sikia na mama mkwe. Uko ani ukisikia wimbo kama hiyo, ani heshima yako ndogo.
Uwezi, uwezi, uwezi. Uwezi.
Sasa nataka niambie Emma, shikilie hapo, na tunataka hii mwaka tena uchape kitu kingine. Asante.
Asante.